Basi mpenzi mtazamaji, tena ni Mdarisi Mdadisi au mwalimu wako Collins. Leo hii nimetua katika mtaa wa Marafa iliyo katika viunga vya mji wa Malindi, na ninaye ndugu hapa anaitwa Onesmas, kijana mcheshi. Ni baadhi ya vipawa ambavyo bado vinaotea ama vinaoza kule mitaani. Ngoja leo tujuaje, waitwa nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Onesmas Rajabu nikiwa natoka Marafa.
Ah, watoka Marafa.
Naam.
Huku Marafa ndo nyumbani kwako kuzaliwa ama?
Marafa ndio nyumbani kwa kuzaliwa, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa, nimesoma pia Marafa. Naam.
Na wewe ni msanii. Je, mwimbaji wa kuigiza ama?
Bwana, mimi niko na usanii wa mara tatu.
Naam.
Kuna usanii pia nahusika pia, nikisimama mahali naongea watu wanacheka. Halafu kingine pia ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji.
Naam. Na naam.
Nyimbo za Kiinjili ama nyimbo za
Ya, mimi pia nimeokoka, naimba nyimbo za Injili.
Aha.
Naam, naam, naam.
Na
Halafu cha tatu ni kwamba naigiza.
unaigiza.
Naam.
Na kipawa cha kuigiza labda ulianza lini kipawa hiki?
Naweza sema kwamba kipawa cha kuigiza nilianza tangu nikiwa tumboni mwa mamangu. Naam, naam.
Na labda kipawa cha kuigiza kimekufikisha wapi mpaka leo?
Kipawa cha kuigiza tunaendelea, tupo wengi lakini mmoja wao ikiwa ni mimi. So kuna hatua ambazo bado tunazifuatilia ili kwamba kuona tunafikia pale malengo. Naam.
Haya basi, twende, hebu tupe mfano wa kuigiza.
Na pengine kama mimi huwa naandika, lakini sana sana nimebezi sana kwa uimbaji.
Aha. Kwa uimbaji.
Naam.
Aha.
Naam.
Haya, tupe.
So nakupa nyimbo ambazo ziko jikoni.
Zipo jikoni zinaiva.
Naam, naam.
Haya. Aha.
Nimejificha chini ya mwamba, mwamba usiotingisika kabisa. Nimejificha mimi chini ya mwamba, mwamba usiotingisika kabisa. Wachawi na waganga wanawinda kuniangamiza. Niko chini ya mwamba wangu mimi ni salama. Mwamba ni Yesu wangu, oh, oh, mwamba ni Yesu wangu mimi ni salama. Ni baadhi ya nyimbo ambazo ziko jikoni.
Zinatayarika.
Naam.
Na labda kilio chako, unaona kama kipawa chako bado kiko huko mtaani. Ni kigezo kipi ambapo kipawa hiki hakijajitokeza na kufikia? Labda washikadau, unajua taifa letu la Kenya, labda mtu akushike mkono akutoe kule nje, na labda video hii itasambaa mitandaoni, katika mtandao wetu wa YouTube. Ukifika subscribe Mdarisi Mdadisi, labda watu watakuona. Kilio chako kikubwa kwa wale ambao wangekushika mkono na wakutambulishe katika jamii, waambiaje?
Bwana, mimi naimba lakini bado sina ule uwezo wa kwamba nikaweze kufika pale ambapo watu wao wanafika. Na sababu za msingi ni kwamba changamoto wa fedha pia. Cause nyimbo niko nazo lakini ziko kwa akili ama ziko vitabuni, lakini bado sija record hata wimbo mmoja. Japo naimba. Nikienda show pale ama nikienda kanisa pale huwa naimba na mambo kama hayo. Naam, naam.
Shukran sana Mr. Onesmas Rajabu, na natumai Mungu yupo, atakusaidia, atakushika mkono na ndipo chanzo.
Naam.
Natumai tutarudi hapa tena ili tuweze tuone tutakusaidia vipi na ufikie katika malengo yako.
Nimeshukuru sana.
Niite Mdarisi Mdadisi, usikose kusubscribe mtandao wetu wa YouTube.